Mabaya.
Mabaya tena rafiki yangu.
Ya mabaya, haikuwa matarajio yetu.
Kalkuleta zimedunda.
Zimedunda na zimefeli. Ni wakati sahihi wa sisi kurudisha kalkuleta zote tulizonunua madukani, tuwarudishie wafanyabiashara waendelee kutumia kalkuleta zao. Tutazitumia mwanzo wa ligi ikifunguliwa tutazitumia.
Gusa achia, twende kwao. Imeenda kwa nani sasa?
Wakati sisi tunafanya gusa achia twende kwao, na wao walikuwa na gusa achia kuturudisha nyuma. Yes, gusa achia twende kwao, wao wanagusa wanaturudisha sisi nyuma. Basi game plan yao imefanikiwa. Kwa sababu walikuwa na game plan na sisi tulikuwa na game plan. Game plan yao ni kuhakikisha wanatuzuia sisi tusiweze kupita kwenye njia zetu. Unajua unapokutana na mpinzani unamjua kwamba huyu akiwa nyumbani anakuwa vipi, anakuwa bora vipi. Kwa wao walitumia nafasi hiyo kutuzuia sisi kwa namna ambavyo tulikuwa tuna mchezo wetu mzuri. Wametuzuia, wanaijua Dar es Salaam Young Africans ikiwa nyumbani na kuwa bora kiasi gani. Kwa kuwa walikuwa wanazijua hizo game plan zetu, wameweza kutuzuia. Umeelewa? Yes. Na game plan ya pili ambao walikuwa nayo, wamekuwa bora sana katika kuupoza mchezo. Wamekuwa wanajiangusha. Hiyo ni desturi ya kwao, ni mila na desturi yao katika mchezo wa mpira. Yaani kama utafikiri mpira umeumbiwa kwa wao tu. Kwa hiyo wakija kwetu sisi hapa mwanzo mwisho wanajiangusha, hasa wanapokuwa wanataka matokeo. Imagine kwamba sisi tungekuwa tuna bao, tusingeshuhudia namna ambavyo wanajiangusha angusha. Umeelewa? Kwa hiyo ni watu ambao tunawashukuru, wamekuja kutuharibia mchezo, wamekuja kutufanya Watanzania tumekutana na mpira wa hovyo kabisa kuwahi kutokea. Ya, kwa hiyo tunachosema sisi mashabiki sasa wa upande wa pili, ni wakati sahihi sasa nyinyi kuungana na mashabiki wa hovyo wa Semaja na Simba pia kwa ujumla. Ni wakati wenu sasa wa kuungana na ndugu zenu Waarabu, kwa sababu wamekuwa ni watu wa hovyo kuwahi kutokea kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza uwanjani ni kujidondosha, wanaharibu ladha ya mpira. Jambo la pili uwanjani wao ni kufanya vurugu na kuwa sehemu ya kufungiwa katika michuano ya CAF, kwa sababu Simba na wao wamefungiwa. Kwa sasa wako kwenye kifungo, wanajelajela hawa. Ni wakati sasa Wajelajela hawa.
Wajela jela.
Ni wakati sahihi sasa waende, kwa sababu wao wamechagua sehemu sahihi ya wao kufurahia ni kuwaiga Waarabu. Sasa tunawaambia kwa sababu Waarabu ni ndugu zenu, familia yenu, nendeni katika mchezo wa kesho mkakutane Waarabu watupu, mkajiangushe angushe, muharibu ladha ya mpira ili watu wa Simba waangalie mchezo mbovu.
Begi la mama limegoma leo.
Kibegi cha mama bana hichi da kimefeli.
Mama yuko Dodoma.
Mama yuko Dodoma. Mama tumekosa.
Na hela hivi akisikia itakuwaje? Ameshasikia kweli?
Ameshasikia na ameona. Mama ni mama miongoni mwa marais ambao tumepata waliokuwa bora, tumpongeze.
Atakuwa alishaposti, hafu hachelewi kuposti.
Mama ni mtu miongoni mwa marais bora kuwahi kutokea katika ulimwengu huu. Rais ambaye ana vijali vya ndani vya kwake. Muona game imekwisha, atatupa pole na atatupongeza kwa ashaposti kwa mchezo huu. Lakini tuseme kwamba asante mama, goli tumekosa, lakini endelea kutufariji wanao.
Hamjakosa goli tu na robo finali.
Robo finali tumekosa, goli tumekosa, tunasema asante.
Ndio mwisho wa magoli ya mama. Mama hela yake anaitunza kabatini sasa.
Anaitunza pia, itaendelea kutumika katika mchezo wa kesho kama endapo Makolo watapata goli, basi kwa upande wetu sisi ndio imekuwa mwisho hapo.
Kwa upande wenu.
Yes, tutajipanga tena na michuano itakayofuata. Yes, kwa sababu sisi bado ni familia ya CAF, miongoni mwa mashabiki bora na timu bora katika bara la Afrika, na sisi tumo, huwezi kukosa kututoa kwenye zile namba. Na ndio maana tumefika hapa. Mwanaume ndo anafika kwenye michuano mikubwa kama hii. Kama hauko strong, kama hauko vizuri, huwezi kufika michuano kama hii. Kwani Simba walikuwa hawaitaki? Walikuwa wanahitaji. Mpaka huko waliko walikuwa wanapenda kwenda huko. Wanazungumza tu kwa sababu ya
Sasa ndio ukisha, yani unajua wanakuambia hata kama ulikuwa ukitaki, ukishakipata kinaonekana kina faida.
ndio. Lakini unaukumbuka msemi mmoja wa Waswahili. Waswahili wanasema utavuna utakachokipanda. Mimi nilipanda nikafanikiwa kuchukua ubingwa. Sifa za kukutana na rais wa CAF ni mimi kuchukua ubingwa na nimekwenda klabu bingwa. Hapa nilipofika ndo uwezo wangu umeishia hapo. Lakini pia wewe ulichokipanda umekivuna ndo huko walipo wao. Kwa sababu haijawahi kutokea kwenye ulimwengu wa nchi yetu hii, ni mara mwisho sijui lini sikumbuki, Simba kushika nafasi ya tatu. Kwa hiyo mwana Simba yoyote atatupigia makelele. Popote ulipo ukituambia sisi wewe michuano sijui wapi, kwanza hawasemi walipo, position yao hawasemi, wanakuambia michuano ya CAF. Huko ulipo wewe unatupigia makelele.
Ujue leo Kizinga mlikuwa mnapanda leo kwenye ile nani ya CAF ile, mlikuwa mnafika mpaka namba 5 eh?
Yes, of course ilikuwa ni hivyo, lakini kumbuka kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa mpira kila mtu anautaka. Sisi tulikuwa tunautaka na wale usemaja nao walikuwa wanautaka. Kumbuka wao pia 11 nasi pia 11 ni wanaume hao. Alafu wote tuna sifa za kuwa hapo tulipokuwa. Tupo katika familia ya michuano mikubwa ya CAF. Umeelewa bwana? Kwa hiyo hata huku walipo Ni watoto wadogo wanacheza wadogo watupu. Umenielewa? Kwa kwangu mimi tutabaki kusema asante Mungu. Hapa tulipofikia ndo hapo hapo tunashukuru, asante, tutajipanga tena.
Mmekubali matokeo.
Ya asiyekubali kushindwa sio mshindani. Sisi tumekubali. Sisi sio kama wale ambao walipata ushindi lakini wakafanya uhalifu katika nchi. Miongoni mwa watu ambao ni wahovyo katika nchi hii ni wao. Na nakwambia za ndani ambazo niko nazo, mama, mchezo wa kesho hata uangalia. Hata uangalia kwa sababu ni watu ambao wamefanya uhalifu katika nchi. Watu ambao wamelichafua taifa hili. Kwenda kufanya uhalifu katika uwanja na kusababisha kufungiwa kuwa wanajerajera. Hiyo ni mtihani.
Msemaji wao wanasema hivi wanajifunza kutokana na makosa.
Unaposema unajifunza kutokana na makosa sio kweli, ni muongo. Na kuuliza wewe swali, mara ya ngapi sasa Simba wanafanya uhalifu wa kung'oa viti? Hii wamefanya kwa kukithirisha, kwa kuonyesha kwamba tumefanya, ni desturi yetu, tunafanya tena mbele ya mkuu wa mpira wa Afrika. Walikuwa wanafanya ndani, lakini wameona wafanye ili na mataifa yote barani Afrika wajue kwamba ndio tabia zao. Mara tunajua kabisa wewe hapo ulipo Simba wameng'oa viti mara ngapi?
Mi najua mara mbili, Yanga mara moja.
Hapana, siseme mara mbili. Simba ameng'oa viti wakati anacheza na Kagera Sugar, ameng'oa viti akiwa anacheza na Dar es Salaam Young Africans, ameng'oa viti akiwa anacheza na nani? Na Mwarabu. Kuwa mkweli mamangu.
Kwa hiyo mara tatu.
Mara ya tatu.
Alafu Yanga mara moja.
Yanga sikumbuki waling'oa lini? Waliong'oa viti sio Yanga. Mimi nilikuwa upande ule ndugu yangu. Waarabu wale na mimi naikumbuka hiyo mechi.
Saizi nimeona kuna clip zikiwa zinatembea kipindi, ni sio sasa hivi, miaka imepita kama miaka 20 hivi.
Hapana, wale viti viling'olewa, nakumbuka hata hiyo mechi. Tulikuwa tunacheza kama sikusahau na CR Belouizdad. Wale mashabiki wao, kumbuka kwanza walikuwa wana moto mkubwa ule. Wakawa wanarusha moto chini, umeelewa bwana? Sasa wakati wanarusha moto chini, mimi nilikuwa mazingira yale. Watu wanakaa pembeni wanarusha moto baada ya kuwa wamefungwa goli 4. Goli la 4 lilipoingia ndio tulipokwenda kuona tabia halisi ya Mwarabu. Mwarabu ndo aling'oa nani viti vile.
Mnavirudisha.
Wale aking'oa akirusha huko chini.
Na wao wanasema ndo walikuwa wanavirudisha hivyo hivyo, sema ndo wakawa wameshikwa na ngozi.
Viti vilikuwa vinatoka juu. Hapana, vile viti labda nikuulize wewe, viti vilikuwa vinaonekana vinashuka chini au vinapanda juu? Kwa sababu wale Waarabu walikuwa floor ya chini kabisa, kiasi kwamba kama unakitoa kiti pale, ina maana unakipeleka chini kabisa kwenye pichi. Sasa wewe ulikuwa unaona kiti kinaenda kwenye pichi au ulikuwa unaona kinatoka juu?
Okay, Kizinga shukrani.
Eh bwana, asante sana, na tuwaambie kwamba huko Mwembe Yanga ambapo watakuwepo kesho, watakuwa kwenye ardhi ya Dar es Salaam Young Africans, kwenye mwembe wetu. Asante, endeleeni kuangalia mpira wa watu wa hovyo. Kibu kwenye mwembe wa Dar es Salaam Young Africans, mwembe wetu, si Mwembe Yanga pale.
Utakuwepo kwenye wametaka kuuita Mwembe Simba ujue.
Hawezi kuuita, hawezi kubadilika. Ule mwembe umewekwa pale na waasisi wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa bado wanakwenda kukalia vikombe vyetu. Ni viti vyetu vile, tunachowaambia hivyo viti mtakavyovikalia kesho pale Mwembe Yanga. Kumbukeni ni viti vya Dar es Salaam Young Africans. Mking'oa hata kiti kimoja. Sasa hii sio bani ya kafu. Hii ni bani ya ndani. Tutakutandikeni viboko. Tutakutandikeni na Kibu ukifunga goli, nenda kwenye kiti. Kwa Mkapa hapa, si hakutakuwa na mashabiki. Kibu ukifunga goli, Ateba ukifunga goli, yeyote atakayefunga goli wa Simba aende akawafundishe adabu mashabiki. Aende akakae kwenye kiti, alafu aulize nini hapa, anakaa kwenye kiti, nafasi ya shabiki anaenda kukaa yeye.
Levo pale.
Hatari.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.